Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni siku nyingine ya Jumanne ya Januari 29 ambapo tunakutana tena katika MCL Matukio ili kuweza kupata muhtasari wa machache kati ya yale mengi yaliyotokea leo. Mimi ni Aurea Simtoe. Rais wa Tanzania John Magufuli leo Ikulu jijini Dar es Salaam amewaapisha majaji 6 wa Mahakama ya Rufani na majaji 15 wa Mahakama Kuu. Katika uteuzi uliofanyika Januari 27 mwaka 2019 na taarifa yake kusomwa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi, kiongozi mkuu huyo wa nchi alitengua uteuzi wa wakuu wa wilaya 2 na kuteua wakurugenzi 10 ili kuziba nafasi zilizoachwa wazi kwenye halmashauri za mikoa mbalimbali nchini. Na mtazamaji, tukitoka jijini Dar es Salaam tunaelekea moja kwa moja Njombe ambako vilio na simanzi vimetawala wakati wa mazishi ya watoto watatu wa familia moja ambao waliokotwa wakiwa wamekufa baada ya kudaiwa kuchukuliwa na mtu mmoja nyumbani kwao, kijiji cha Ikando, kata ya Kichiwa, wilaya na mkoa wa Njombe, wakiwa wanacheza. Watoto hao waliouawa kwa kuchinjwa kisha kunyofolewa viungo vya mwilini ni Godliver Mwenda mwenye umri wa miaka 11, Gaspar Nziku mwenye umri wa miaka 8 na Gilead Nziku mwenye umri wa miaka 5, wote wakiwa ni watoto wa Danford Nziku, mkazi wa kijiji cha Ikando, kata ya Kichiwa, wilaya ya Njombe.
Vifo vyao. Mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza 2019 majira ya saa 1 usiku, nyumbani kwa mzee Danford Nziku, yani hapa, palikuwa na watoto watano wakiwa wanakesha. Alifika mtu na kuwachukua watoto watatu niliowataja kule mwanzoni katika historia yangu ya awali. Wakabaki watoto wawili. Baada ya watoto waliobaki hao wawili kuulizwa na wazazi baada ya kufika, watoto hao wawili waliobaki walisema, na nukuu, walisema wenzetu watatu wamechukuliwa na Joel Joseph Nziku. Wazazi walitoa taarifa kwa balozi, mwenyekiti wa kitongoji, serikali ya kijiji juu ya kutokupatikana kwa watoto hao watatu nyumbani. Jitihada za kuwatafuta watoto hao watatu zilianza kwa serikali ya kijiji wakishirikiana na jeshi la polisi. Jitihada hizi zimeendelea kufanyika hadi tarehe 27 mwezi wa kwanza 2019 ndugu walipopata taarifa kutoka jeshi la polisi kuwa kuna watoto wamepatikana wakiwa wamekufa.
Kesi ya uchochezi inayomkabili mbunge wa Kigoma mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe imeshindwa kuendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kutokana na shahidi kutofika mahakamani. Wakili wa serikali Nasoro Katuga amedai mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi kuwa kesi hiyo ilipangwa kwa ajili ya kuanza kusikilizwa, lakini amepata matatizo ya kifamilia na kushindwa kufika. Na tuhitimishe matukio kwa kupata habari za michezo na burudani, ambapo kikosi cha Simba kinakwea pipa kuelekea nchini Misri jioni ya leo kwa ajili ya mchezo wa kundi D wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Ahly. Kabla ya kuondoka nchini, Simba imefanya mazoezi ya mwisho hapa nchini asubuhi hii kwenye uwanja wa Boko Veterans, huku wachezaji wengi wa timu hiyo wakionekana kuwa na morali ya kushindana. Kocha wa Simba Patrick Aussems ameonekana kuwapa wachezaji wake mbinu nyingi haswa katika kumiliki mpira na kupasiana pasi fupi fupi. Na kwa habari hizo za michezo tunakuwa tumefikia mwisho wa MCL Matukio. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, na ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.